Shirika lisilo la kiserikali la Standing Voice linalofanya kazi zake katika mikoa ya Tanzania linaratibu mpango wa kutoa usaidizi kwa kupima afya ya ngozi, ikiwa ni pamoja na kutoa mafuta maalum kwa jamii ya watu wenye albinism katika wilaya za mkoa wa Mwanza. Crispin Mwambenga ni meneja wa usimamizi wa miradi kutoka shirika la Standing Voice, anaeleza juu ya mpango huu unaotarajiwa kutekelezwa kwa siku 2 jijini Mwanza.
Chini ya programu yetu ya kuzuia na kupambana saratani ya ngozi, tumekuwa tukiendesha kliniki za kuzuia saratani ya ngozi ambapo watu wenye albinism wanakuja. Kwa sasa tunafanya shughuli hizi katika mikoa 17, na wiki ya jana tuko sasa hivi Mbeya, kuna timu yetu iko kule katika mikoa ya Mbeya na Iringa tarehe 4 na tarehe 5, kwa maana ya Jumamosi pamoja na Jumapili tutakuwa na kliniki za watu wenye albino mkoa wa Mwanza, kwa maana ya wilaya za hapa mjini Nyamagana pamoja na Ilemela. Na hapa tutakutana na watu wenye albino pamoja na wanafunzi wanaosoma katika shule za msingi na sekondari katika jiji la Mwanza ambao wana albino. Tutakuwa na madaktari wa ngozi ambao watafanya jukumu hili kuwa screen, kuwachunguza ngozi zao na kuwasaidia kuona kama kuna wanaviashiria vya saratani ya ngozi. Wale ambao tutabaini kwamba wana viashiria vya awali vya saratani ya ngozi watafanyiwa uchunguzi na upasuaji mdogo.
Mhudumu katika mradi huo Elizabeth Kampala na Richard Kabanja, ambaye yeye ni mratibu wa huduma za afya, wakitoa usaidizi katika shirika la Standing Voice, wanaeleza juu ya changamoto kwa jamii ya watu hawa na jinsi wanavyokabiliana nazo.
Kwa mtu mwenye albino anapokosa mafuta yale ya kukinga na mionzi ya jua, kiukweli hali inakuwa ngumu, kwa sababu anapotembea juani lazima jua limchome, pia atatokewa vidonda inavyopelekea kupata saratani ya ngozi. Hivyo basi mtu mwenye albino akipata mafuta ya kujikinga na saratani ya ngozi ana uwezo wa kuishi vizuri na kuweza kufanya kazi zake vizuri bila kupata vidonda endapo atazingatia kupaka mafuta.
Mtu mwenye albino kofia ni lazima. Yaani hata kama yuko vizuri, hataki kuruhusu jua limharibu. Kwa sababu hili jua sio kwamba linakuchoma leo tu kesho unapata saratani, hapana. Linakuwa linakuchoma kidogo kidogo, mionzi ile inakuathiri kidogo kidogo. Mara nyingi madhara yanakuja kujitokeza tayari mwili umeshachoka. Yaani hauwezi tena ukadhibiti, vidonda vinaanza. Na vidonda vingine viko vya nje, lakini kuna vingine ambavyo ni vya ndani ambavyo ni vya hatari zaidi. Unaweza ukakuta watu wengi wanaokufa madhara yanaanzia kwenye shingo hapa kurudi kwenye kichwa. Huko ndiko kunaathirika zaidi, kwa sababu saratani inaingia inakuwa kwenye mdomo, kwenye pua, kwenye jicho, kwenye sikio au humu. Neno langu ni kwanza ni shukuru serikali kwa maana ya kwamba kliniki iliyopita walitupa mafuta. Tulipewa mafuta kutoka MSD kwa ajili ya kugawa, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya mafuta. Kwa hiyo kwa sababu serikali pia inaonyesha ushirikiano mkubwa kwa kiasi hicho, ni washauri wale ambao wanapata hizi huduma. Cha kwanza wajitambue, wao ni watu wenye albino, wanapungukiwa au hawana ile rangi asili ambayo inaathiri macho, kwenye nywele na ngozi. Kwa hiyo wajue kujitunza, wasikae kwenye jua, wafanye kazi zao, sio zile jua la saa 5 mpaka saa 10. Hilo jua ni na madhara makubwa sana. Lakini pili, wavae mavazi rafiki. Mavazi rafiki kwa mtu mwenye albino ni mavazi kama ni shati la mikono mirefu, kama ni gauni la mikono mirefu na nguo ndefu, sketi au suruali ndefu. Lakini la pili ni kutumia mafuta yanayosaidia kupunguza mionzi ya jua. Mafuta haya ni maalum kwa watu wenye albino.
Zaidi ya albinism 200 wanatarajiwa kufikiwa na mpango huu ukitajwa kusaidia jamii ya watu walio na albinism katika mikoa yote nchini.